Fungua Biblia yako, ufungue kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 2 aya ya 15, na tutasoma. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatoka na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Mungu abariki neno lake. Ndugu yangu, dada yangu, natumai umesikia neno la Mungu lenye tumesoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 aya kuanzia 15, ya kwamba inasema msipende dunia, maana katika kupenda dunia kumpenda Mungu hakumo ndani yetu. Sijasema kwamba tuichukie dunia kiasi ya kuwa tufe tusiishi katika hii dunia, la hasha. Hapa ni munielewe vizuri, uelewe neno la Mungu vizuri, kwa sababu watu wengine huwa wanasoma neno alafu katika kutimiliza, yani unakuta ndio wanapotea. Si kusema kuwa ujitie kitanzi, si kusema kwamba ukoroge sumu unywe ndio utoke katika hii dunia, eti ndio manake usipende dunia. La hasha. Lakini maana yake ni dunia ina mtizamo wake, dunia ina mambo yake. Manake tumesikia dunia yani ni tamaa ya macho, tamaa ya huu mwili, na pia tumesikia kwamba katika dunia iko na kiburi. Kiburi kinakuja baada ya mtu kuwa ashapata. Tamaa inakuja baada ya kuwa yani umeona na macho. Kwa hivyo mpaka uone na macho ndio utamani. Hauwezi kutamani pasipo kuona. Kwa hivyo hapa ni watu wachungane sana na mambo ya mtizamo, kwa sababu hivi sasa watu wengi wanafukuzana na mtazamo wa dunia. Mtazamo wa dunia manake ni nini? Ama mtazamo wa dunia ni kivipi? Ni kana vile ukienda ununue nguo ya mtumba uvae, na mwingine aende anunue matirio apime suti, nyote mumevaa nguo, lakini kulingana na mtizamo wa dunia, yule mwenye amevaa suti anaonekana ni bora zaidi kuliko yule mwenye amevaa nguo ya mtumba. Huo ndio mtizamo wa dunia. Ukinunua kiatu cha mtumba na mwingine naye aende anunue kiatu mpya, wale wote wamevaa viatu, lakini yule mwenye amenunua kipya katika mtizamo wa dunia anaonekana kwamba yani yeye ni bora zaidi. Yani dunia inatofautisha. Dunia ina ile kuweka mtu kuwa huyu anafaa na huyu hafai. Lakini kulingana na mtizamo wa Mungu, ile umevaa mtumba, ile umevaa mpya, zote mko kitu kimoja. Yani katika mtizamo wa Mungu, uwe tajiri uwe maskini, mtizamo wa Mungu huwa ni mmoja. Kwa hivyo kulingana na haya maandiko inatuhimiza ya kwamba tuepukane sana na kuingia katika mtego wa dunia kwa mtazamo wa dunia. Manake mtazamo wa dunia umefanya watu wengi mpaka wamekuwa na ubaguzi mpaka wa kanisa.
Kama tuseme kanisa kama haina microphone, haina hizi ma loudspeaker, haina ma amplifier, haina ma dude anapiga kelele, ile kanisa inaonekana ni kanisa ambayo iko chini sana. Inaonekana kwamba ni kanisa ambayo bado. Lakini katika mtizamo wa Mwenyezi Mungu, Mungu anaona ni kanisa. Sijui kama mnanielewa. Yaani mtizamo wa dunia ni tofauti na mtizamo wa Mungu. Ndiposa Mungu anasema msipende dunia. Kwa sababu katika mtizamo wa dunia, dunia ina ubaguzi, lakini Mungu hana ubaguzi. Aidha wewe umekula nyama na mwingine amekula maharage. Nyinyi nyote mmekula protein. Lakini kulingana na mtizamo wa dunia, yule mwenye amekula nyama anaonekana ni bora zaidi. Sijui kama mnanielewa. Yaani mtizamo wa dunia na mtizamo wa kawaida, yani ni mitizamo miwili tofauti. Sijui kama mnanielewa. Yaani maana yake ni kwamba sisi tukae wakati wote katika mtazamo wa Mungu, kwa sababu tumesikia dunia imevikwa mambo mangapi? Mambo matatu: tamaa ya mwili, tamaa ya mtizamo wa macho na kiburi. Hizo tatu ndizo vazi za dunia, ambao dunia ina mtizamo wa hayo mambo mangapi? Matatu. Ukiweza kuepukana na mtizamo wa dunia, ukiweza kuepukana na mtizamo wa dunia, ushike yani mtizamo wa Mungu. Manake aya ya mwisho hapa inasema ya kwamba, aya ya mwisho hapa inasema ya kwamba tuchukue mtizamo wa Mungu, kwa sababu haijalishi wewe kama uko vipi. Maana katika mtizamo wa Mungu ni kwamba ukae ukijua ya kwamba inasema ya kwamba 17, na dunia inapita pamoja na tamaa zake. Kwa hivyo kuna tamaa za duniani, dunia ina mtizamo wa mambo na kutamani. Lakini hii ya mwisho nayo inasema ya kwamba bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kwa hivyo cha muhimu zaidi ni wewe ujifundishe kufanya mapenzi ya Mungu, lakini usiwe katika kujishughulisha na kutenda mapenzi ya dunia. Maanake mapenzi ya dunia yanaandamana na mambo ya kimwili, mambo ya mtazamo na mambo pia ya kufanya nini? Mambo ya kiburi. Unaona? Na kiburi nimewambia kwamba kinakuja baada ya kuwa ushapata. Ukishapata ndio unaona wale wenye hajapata ni kana kwamba hawana akili. Yaani wewe unajichukulia una akili sana, maana ushapata unakuwa na kiburi kwa sababu wewe una mtizamo wa dunia. Unaona? Ndiposa unaona katika mtizamo wa dunia yule mwenye amevaa nguo mpya huwa mara nyingi, sio kama mshaona wengi, hata mtu akitembea huwa anatembea kwa mwendo wa malingo. Wengine hutembea hata mtu akijitazama mwenyewe, anaenda akijiangalia hivi, yani anajiangalia, yani haamini. Unaona? Ile inaletea yani ile yani ni msisimuko wa mtazamo wa dunia. Lakini kwa wale ambao wanakaa katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wale wanakaa katika mwenendo wa Mungu, wale si watu wanakuaga na mambo na kiburi. Wale ni watu ambao wanachukulia mambo tu yani kawaida. Mtazamo wao unakuwa ni kama tu mtazamo wa Mwenyezi Mungu. Manake Mungu mwenyewe huwa anachukulia watu wote kuwa ni tu ni sawa. Manake mbele ya Mwenyezi Mungu, yeye huwa anachukulia watu wote kuwa tu ni sawa. Mtizamo wa Mungu ni anatizama katika kuangalia, je, wewe ni mwenye haki? Unatenda mapenzi yake? Unaenda kadri na mapenzi yake? Ama unatii sheria zake? Ama unafanya vipi? Yaani Mungu anatizama wewe kulingana na kadri na matendo yako na mwenendo wako. Kama unatimiza mapenzi yake, kama unatii, bila shaka naye Mungu anakuweka kuwa sawa. Lakini kama hutimizi, unavunja, yani unatenda kinyume na mapenzi yake, anakuhukumu, anaona kwamba wewe haufai. Lakini kulingana na mtizamo wa dunia, dunia inaenda kulingana na mtazamo wa macho. Vile muonekano huko. Kama umenunua gari, mtizamo wa dunia wanaanza kuulizana, na ile gari ni kama pesa ngapi? Unakuta mwenye ameulizwa ile swali, kama ni mwenye hilo gari anasema hii gari langu hii nimenunua ni milioni 6, hii ni milioni 5.
Yaani mtizamo wa dunia unaenda na masifa, masifa, na ndio watu wanapenda masifa, naona. Lakini katika mtazamo wa Mungu, Mungu anaenda na haki. Ndugu zanguni, dada zanguni, eleweni, kuna mtazamo wa dunia na kuna mtazamo wa Mungu. Kuna mwenendo wa dunia na kuna mwenendo wa Mungu. Kwa hivyo, enenda na mwenendo wa Mwenyezi Mungu, fuata haki, usiende katika mtazamo wa dunia. Manake watu wengi wamepotea katika dunia kwa sababu wameenda na mtazamo wa dunia. Wengi wameenda katika hali ya kukua, wako nyuma ya kiburi. Wameenda katika mtazamo wa dunia. Wengi wamejawa na majivuno. Yaani katika kumcha Mungu hakumo. Hata wengi wanafanya kutazama wingi, na ilihali Mungu hatazami wingi wala uchache. Mungu anaangalia yani moyo wako. Je, umefungua moyo wako kivipi? Mwenendo wako uko vipi? Unaenda katika usawa wake wa kutimiza neno lake na maagizo yake, ama unajiendea tu? Kwa hivyo ndugu zanguni, kulingana na haya maandiko tumesikia kwamba kuna mtizamo wa dunia na kuna mtizamo wa Mungu. Kwa hivyo tujibidishe, tujibidishe zaidi, tujibidishe katika kutenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu ili tukaweze kuwa sawa kadri na mapenzi yake. Natumai kwa haya machache tumeweza kuelewana na tumeweza kushika na kufahamu ya kwamba kuna mtazamo wa dunia na kuna mtazamo wa Mwenyezi Mungu. Na ni kwa hayo machache, Mungu awabariki.